Kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga ameahidi kuangazia ufufuzi wa uchumi wa taifa hili na kuziba mianya yote ya ufisadi serikalini iwapo atachaguliwa kuwa rais kwenye uchaguzi mkuu ujao. Akiongea katika kaunti ya Nyandarua ambapo alipigia debe vuguvugu la Azimio La Umoja, Raila aliwahakikishia Wakenya kuwa katika serikali yake kutakuwa na usawa katika utoaji nafasi za ajira na ugavi wa rasilimali katika kaunti zote 47.
Vijana wamealia mambo ya ajira, kazi ndani ya serikali. Tutahakikisha kwamba hakuna kaunti ambayo inabaguliwa. Kaunti yote watapata their fair share kwa kazi ya kiserikali, kazi ya kijeshi, kazi ya kipolisi na kadhalika. We must have food security. Our country must be self-sufficient in terms of food production. Hapo ni sababu sisi tutahakikisha kwamba gharama ya yale inputs zinarudi chini ili wakulima waweze kupata haki yao kulingana na jasho yao.